Support kubwa sana katika taifa zima. Tunataka kuingia Kisii this Friday, Ijumaa hii, tuone kama nyinyi pia kuna Sifuna wengine huko Kisii.
Yes.
Tutajua siku ya Ijumaa.
Yeah.
Naam.
Najua nasema mimi ndio Sifuna, sasa nikaona vijana wameweza kusema sisi ndio Sifuna.
Ndio nasema sasa wakachukua ikakuwa yao.
So wakaichukua ikakuwa yao.
Na ni kitu ambacho kinapea kiongozi msukumo mzito sana, kwa sababu unajua, first of all ukijua kwamba kuna watu wengi ambao wanakutizama, watu wengi ambao wanakutegemea. Wanasema ukikuwa na watu wengi sana wanakusupport, pia uko na watu wengi sana ambao unaweza kuwa disappoint.
Yeah.
Na ndio maana tunaamka kila siku sisi wanalinda mwananchi kujaribu kuhakikisha kwamba hatuangushi wa Kenya, hatutawaangusha, tunazidi kufuatilia mambo ambayo mnatuambia mnataka tuyafanye, tuyazungumzie, na ndio maana tuko katika nafasi kama hizi, kipindi kama hiki leo tuzungumze na wasikilizaji wenu yale masuala ambayo wako nayo, na natumai mna mbinu ambazo zinaweza kutusaidia hata kama wanataka kupiga simu moja kwa moja, tuweze kuzungumza nao, kwa sababu sisi tunaamini katika uongozi ambao unawajibika.
Watapiga.
Wewe kama kiongozi lazima ujieleze.
Okay.
Mimi mshahara yangu inatoka kwa ushuru wenu. So nikiwa hapa nahitajika nijibu maswali kuhusu kazi yangu kama seneta. Kuna maswala mengi haswa kuhusu kaunti zenu za Nyamira na Kisii ambazo tunaweza kuzungumza juu yake kama seneta, niwape maoni yangu kuhusu maswala fulani, alafu tuzungumzie maswala yoyote ambayo wangependa kuzungumzia, hata kama wanataka kujua kama Sifuna pia anapenda ndizi.
Ni kweli. Kisii. Okay.
Ni sawa?
Ni kweli tutauliza kuna miwa pia na kuna njugu.
Hata miwa na njugu. Ya, yote iko sawa.
Najua utapenda njugu. Lakini kwanza hii Linda Mwananchi ilizaliwa vipi na wapi?
Naam. Linda Mwananchi ilizaliwa kule Bumula. Kuna eneo bunge linaitwa Bumula, ambapo mbunge ni Mheshimiwa Jack Wamboka. Tulianza kama caucus ya wabunge pale ambao hatukuwa tunafurahia sana kuona jinsi ambavyo bunge lilikuwa limetekwa nyara, kwa sababu kulikuwa na miswada ambayo ilikuwa inaletwa pale ambayo wengi tulikuwa tunaona kwamba wanafuata ile maagizo ambayo wanapewa na wale ambao wako katika uongozi wa kitaifa ama executive, Rais William Ruto.
Yes.
Ni wakati huo huo ambao kulikuwa na ile finance bill ya mwaka 2024 kama unakumbuka. So ukiangalia katika kwa mfano eneo bunge la Bungoma, kulikuwa na wabunge wawili tu ambao walichagua kusimama na wananchi wakati wa kupiga kura hiyo mwaka 2024. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM wakati huo, na tuliandikia wabunge wetu wote barua kule kwenye bunge kuwashinikiza kwamba wananchi wamekataa huu mswada, mpige kura ili ya kukataa.
Ya kukataa.
Na wengi wa wabunge wa ODM walipiga kura kukataa mswada huo mwaka 2024.
Yes.
Na we were very proud as a political party kwa sababu huwa tunasema sisi ndio chama ambacho kinasimama na maslahi ya wananchi. So ukiangalia katika vyama vingine kwa mfano, tukakuta kwamba Mheshimiwa Wamboka si mwanachama wa ODM, amechaguliwa kwa DAP, na Mheshimiwa Kalasinga mbunge wa Kabuchai amechaguliwa kwa chama cha Ford Kenya, lakini yeye wao wawili pekee ndio walichagua kusimama na wananchi.
Okay.
So wakati ambapo tulikuwa tunaketi tukajikuta kwamba kuna wabunge wa ODM ambao walisimama na wananchi na wabunge wa vyama vingine, na tukasema na sisi lazima tukue tunafanya mikutano yetu katika maeneo yetu ili kuweza kuhamasisha wananchi. So mkutano wa kwanza wa ile vuguvugu ambayo ilikuja kuzaa sasa Linda Mwananchi tuliufanya katika constituency ya Bumula, kisha tukaenda kwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Ndio mkutano wa tatu tukaufanya kule Saboti, kina Wamuchomba wakajiunga na sisi kule, mliona katika kaunti ya Trans Nzoia. Kisha baadaye anaitwaje Mheshimiwa Muchomba akatuhepa. Unajua katika hizi movement watu wanakuja wakienda. Lakini kwa sababu nimeona kwamba mkiendelea kusimama tu na wananchi, kuna wale wataanguka by the wayside, wengine watawaacha, lakini wale ambao wanajiunga na hilo vuguvugu ni wengi zaidi ya wale ambao wanahepa, unaona?
Wanaondoka.
So by the time tunakuja kuungana na pia kina James Orengo wakakuja, wakati ule tulikuwa tunajiita Kenya Moja, kama unakumbuka.
Yeah. I remember you were a very small group.
Yes, we were a very small group. Hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema nyinyi mnapiga tu kelele, mko wangapi? Eh? Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, wale viongozi ambao wanaunga vuguvugu hili la Linda Mwananchi ni wengi sana. Unajua kuna watu wako na masuala mengi tu, wengine wanapiga timing yao, wengine wanangoja miradi katika eneo zao zikamilike, kwa sababu unajua William Ruto na yeye hachezi.
Ukigeuka tu unasema two term kama kulikuwa na contractor hapo, ukigeuka useme one term, contractor anahama na mashini zake, unaona hajezi. Sasa kuna watu wengine wanatuambia, "Sifuna, wacha nimalize hii aka kabarabara kangu alikuwa ameanzisha, sitaki nimkasirishe abebe mashini aende nazo." So watakuja tu na mtawaona. So ikafika mahali ambapo tukakuwa kikosi kikubwa sana, na kwanza hawa ndugu zetu viongozi wa kutoka maeneo bunge ya Kisii wamekuwa waanzilishi na msingi muhimu sana kwa hii Linda Mwananchi. Na wazungumzia rafiki yangu Anthony Kibagendi. Unajua mi napenda watu ambao mkiamua kwamba mnaenda safari, mnaenda safari, hautageuka nyuma ukute Kibagendi ametoroka.
Unaenda.
Na ameumia sana kwa sababu ya hiyo support ya hii Linda Mwananchi, na kwa sababu yeye ni mwana one term ameumia sana. Mumeona pale bunge Weta amekuwa akitarget wanalinda Mwananchi, na alianza na huyo Kibagendi, anamfukuza bunge kwa makosa yenye haieleweki. Kwa mfano ati kwa sababu nimesema kitu hapa kwenye Egesa FM, ati spika wa Senate anakasirika ati ananifukuza bunge. Haiwezekani, kwa sababu bunge, spika ako na mamlaka juu ya wabunge wakati tuko ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom bwana, ati unaangalia vitu Sifuna amefanya unasema standing order number 12 ati itakana uvae hiyo shati. Eh? Haiwezekani. Kibagendi yuko pale ambaye ni mkereketwa wa Linda Mwananchi and a very strong member of the team, founder member of the team. Tuko na Mheshimiwa Obadia Barongo, mnamjua. Tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo, mnamjua. Yani ukiangalia ile team, kikosi ya kutoka maeneo ya Gusii ni yani they have been very very instrumental ya kuweka pamoja hii kikosi ya Linda Mwananchi. Of course tunaye seneta wenu Onyonka ambaye mnamjua msimamo wake. Onyonka tumepigana vita vingi sana na yeye, na napenda Onyonka kwa sababu ya msimamo, na napenda kusimama upande wa wananchi.
Yes.
Mnakumbuka ile vita tulikuwa tunapigana ya Adani wakati moja? Hata mzee baba alikuwa amekasirika na sisi sana, anatuambia, "Unajua nyinyi mnafukuza investors nini?" Tukamwambia, "Baba, si hatufukuzi investors." Hata wakati alituita tukamuexplainia, tukamwambia, "Wewe ndio ulitufunza kwamba miradi yote ambayo inafanyika katika taifa letu ifanyike kwa uwazi."
Ikwe wazi.
Si hatujakata. Hata sheria yenyewe ambaye tulitunga inataka kwamba kuwe na uwazi katika procurement na miradi yote ambayo tunafanya. So kikosi cha Omogusii
Kiko ndani ya Linda Wananchi.
wao ndio wenye Linda Mwananchi na wametupa nguvu sana. Ikafika wakati Mheshimiwa Orengo akatujoin. So imekuwa ni safari ndefu na viongozi wengi wameingia, lakini msukumo mzito sana wa Linda Mwananchi ni kutoka kwa vijana wetu, kwa sababu wanatuambia kwamba wana resonate na mambo ambayo tunazungumza na nchi ambayo wangependa tujenge.
Okay.
Unaona? So yeah, imekuwa ni safari ndefu, lakini we are very proud of what we have achieved kufikia sasa, na nataka niwahakikishie Wakenya kwamba hatutawaangusha.
Sasa,
We know what is required to be done.
What have you achieved?
We have achieved a lot of support across the country kwa sababu unajua kuanzisha vuguvugu ama hata movement ya kisiasa ambaye ni mpya imetokea nowhere, it is not something that is to be taken for granted. Na tumeona kwamba kuna msukumo pale kutoka kwa vijana, wanajituma wenyewe, wanajitengenezea t-shirt. Sisi hatuja print t-shirt hata moja mama, hatuja print. Wanatuletea wenyewe, wana print, wanavaa, wanakuja katika mikutano yetu kufanya mikutano ambaye kwa mfano umeona tukifanya, si rahisi kwa wanasiasa wote kuweza kwenda pahali ambapo mnakubalika na wananchi wanakuja na wako na ari ya kuwasikiza.
Kweli.
Umeona mikutano yetu ya Kitengela, umeona mkutano wetu wa Mombasa, umeona Nakuru, umeona Kisumu, ambapo walikuwa wanatuambia ati kule hakuna support ya one term. Tumeenda Kisumu na nyinyi wenyewe mliona. So kupata upendo kama huo ni kitu ambayo kila mwanasiasa anatamani kuona, unaona, ama kuwa nayo. Na sasa wanatuambia kwamba imefika wakati tukue organized. Watu wanataka tukue organized, wanataka tukue structured. Manake leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 na iko tu, tuko sasa Exactly one year to the election.
Exactly one year. Tuende kwa kura.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunataka kuhakikishia kwamba tutaweka pamoja.
Okay.
Because first of all, as a political movement, mnatakana mjue kama mko na political support.
Okay.
So achieving that is very big.
It's a big thing.
Na ukiangalia takwimu ambazo zinatoka katika hizi opinion polls ambazo wanafanya, kuzua ama kuzaa tu movement mwezi wa pili kwa mfano na kufikia mwezi wa sita tunazungumziwa kama baadhi ya wale ambao watapelekea ku influence uchaguzi mkuu ambao unakuja, ni kitu ambacho tunajivunia sana sisi kama wanalinda Mwananchi.
Ni kweli. Sasa kuna tofauti gani kati ya Linda Wananchi na alternative government?
Yeah.
Kuna tofauti. Kuna wale wanaongozwa na, for example, kuna timu ambayo haiji mkutano wenu, timu ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanapiga siasa wao, pia wanapinga serikali iliyoko, na nyinyi pia mna azma hiyo hiyo.
Naam. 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 Naam.
Kuna tofauti gani? Because are you working together ama ni two different groups?
Wao wako na movement yao na sisi tuko na movement yetu, kwa sababu unajua wao wamekuwepo. Sisi tumeanza tu, kama hii jina Linda Mwananchi mara ya kwanza kuitumia ilikuwa mwezi wa pili. Wao kina Matiang'i na kina Kalonzo wako na vyama vyao ambao tayari wamevisajili, wako na muungano wa hivyo vyama ambao wanaita United Alternative Government, lakini kuna mambo ambayo tunayaona sawa. Kwa mfano wao wako clear kwa akili yao kwamba nchi hii haiwezi kusurvive another term ya William Ruto. Na hiyo tunakubaliana na wao, unaona. So wao wako na movement yao, sisi tuko na movement yetu, na tungependa kwamba kila mtu akubaliwe kubuild support katika taifa letu. Kwa sababu hiyo ndio mfumo wa demokrasia ambao tuko nayo, kwamba tuwe na vyama vingi vya kisiasa, tuwe na maoni tofauti tofauti, na watu waweze kuuza sera zao katika maeneo yote. Umetuona katika maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya Ukambani. Tunatafuta pia sisi tujue watu wa maeneo haya wanasimama wapi katika masuala mazito ya kitaifa. Naam.
Unaongozaje Linda Wananchi? Nani kiongozi wenu kwanza? Tuanze hapo.
Linda Mwananchi kinaongozwa na vijana bana. Hii ni movement ya wananchi.
Hakuna the simple, tunafuata.
Hamna, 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 hamna.
Kwanza tumesikia Sifuna ndio leader.
Kwa sababu unajua huu uongozi si wa kujipatia, lazima upewe na wananchi wenyewe. Mnanielewa? Lazima upewe na wananchi wenyewe. Na hii movement kama ingekuwa about viongozi, unajua kuna wakati walikuwa wale watu wa Linda Ground walikuwa wanatuchekelea wakisema wao wako na wabunge wengi.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunawaambia nyinyi mhesabu wa viongozi, sisi tunahesabu wananchi. Nani ako na wananchi wengi? Kwa sababu as political leaders kitu ambacho ni muhimu zaidi ni ile support ambayo uko nayo ya wananchi. Na kwa sababu hii movement ni ya wananchi wenyewe. Hakuna mtu hapa anaweza kusema ati yeye ndio. Hii movement is owned by all of us and it is not about Sifuna. Sifuna ni jina tu. Sifuna ni jina tu, lakini sisi wote ambao tuko ndani ya hii movement tunaamini kwamba it is not about any one leader, it is about all of us as a movement.
Role yako katika Linda Wananchi, umesema mko team. Sasa wewe unaongoza chama pia as a secretary general wa chama as at today vile unasemaga.
Naam. Naam.
Sasa wewe unaongozaje chama at the same time unaongoza kikundi ambacho kidogo akikubaliani na baadhi ya wanachama ambao wewe ni katibu wa mkuu?
Kwanza tulianza na ukiniambia ile vitu naweza kula. Tunaweza kula njugu, tukule mahindi, tukule miwa na tukule ndizi. Nini nakuzuia? Kwa sababu we are people who can chew gum and walk the stairs as well. But kwa sababu ya yale maoni tofauti ambayo tuko naye ndani ya chama, lazima pia sisi, unajua niliwaambia siku moja kwamba baada ya baba kufariki, nimepoteza marafiki wengi sana waliokuwa ndani ya chama, watu ambao nilikuwa nafikiria kwamba sera zao na maono yao zinaambatana na mimi. Nilikuwa nafikiria wengine ni marafiki zangu kama Mheshimiwa Simba Arati, niliwaambia nikiwa Kisii. Nilifikiria Simba ni rafiki yangu, lakini sasa vile baba alikufa ndio nimeona true colors yake, ya kwamba everything that tulikuwa tunafanya pamoja nikifikiria ni rafiki yangu ilikuwa ni uongo tu. Sasa siasa zetu na yeye zimetofautiana na mpaka zimeaffect urafiki wetu. Unaona? So I had to look for new friends because politics can be very lonely, my friends. Siasa hii unaweza kaa hivi peke yako ushindwe, ai, am I the only one? Unajua mpaka unajiuliza kama wewe ni wazimu. So ukipata mtu mwingine mwenye maono kama yako, hata kama ako katika timu nyingine. Kwa mfano ningeunda urafiki na watu wa Shabana. Kwa sababu watu wa FC wamesema hawataki Sifuna. Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Lazima utafute wanaita kindred spirit, watu ambao mnaweza kaa nao na muvalidate each other, waseme by the way Sifuna, si kichwa yako si mbaya. Kichwa yako si mbaya, hata mimi naona hii direction ambayo chama imechukua si haki. Na tumejaribu kwa sababu tumejaribu kuwashawishi wenzetu ndani ya chama cha ODM waone mtazamo wetu, lakini mnajua hatua ambazo wamechukua. Sisi tulikuwa tunataka tuwe na mjadala ndani ya chama ya kwamba watafute, sijui naweza semaje kwa Kiswahili, wale debaters wao wazuri sana, wale ambao wana support two term ndani ya chama.
Okay.
Tuitwe hata kama ni radio kama hii Egesa, twende point by point, uniambie mimi na sera zangu kama mwana ODM Zinafanana vipi na sera ambazo tunaona katika serikali ya William Ruto. Kwa mfano, ndugu yangu, nimekuambia chama cha ODM kina historia ya kusimamia haki za binadamu, kusimamia haki katika jamii. Na leo ukisoma magazeti ni kilio kila mahali. Wewe unatuambia umekuja kufungua daraja hapa Ngong Road, eh? Ati overpass. Lakini at the very same time polisi wako wanaua watu Mathare. Kina mama wanalia kule kwa sababu hawajui watoto wao wako wapi. Maandamano ilikuwa inafanyika kule Mathare kwa sababu ya kushinikiza serikali warudishe kina Zizu ambao walichukuliwa na polisi. Na wakati wa hiyo maandamano ya kuitisha haki, wewe unapiga watu. Kwanza ripoti ambazo ninazo ni kwamba watu wawili tayari waliuawa na risasi za polisi kule Mathare. Sasa ndugu yangu, unataka mimi ati kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi ama ati SG wa ODM niende ati kufungua daraja na Ruto saa ile watu wetu wanalia Mathare? Haiwezekani. That's not who we are. That is not who ODM is. So tulikuwa tunataka tuwe na huu mjadala, ndugu yangu, tukae na hawa kina Simba. Simba atuambie yeye anaona Ruto ni mzuri kwa sababu gani, na mimi nimwambie kwa nini mimi naona tuchukue mkondo tofauti.
Okay.
Unaona? So baada ya kukosa huo mjadala, ndio maana sisi tukatafutana. Kina Kibagendi pia ni wanachama wa ODM, kina Obadia wote ni wanachama wa ODM.
Yeah.
Tukasema sisi tuna mtazamo tofauti. Hata wakati ambapo bills fulani zinakuja pale, huwezi kuwa mwana ODM na upige yes kwa mswada ambao unaenda kukandamiza wananchi. Na ndio uliwaona hata katika National Assembly juzi katika kupiga kura ya Finance Bill tena 2025 walisimama na mwananchi.
No.
So hiyo ndio kitu ambayo inatuleta pamoja kama Linda Mwananchi.
Sasa hapa kwenye chama huu msimamo umeuchukua umekuja baada ya kufariki kwa mzee ama ulikuwepo hata mwanzo?
Naam. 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 Nyinyi mnanijua bwana.
Manake wewe ndio ulisign the 10 point agenda, wewe ndio ulikuwa hapo.
Kwanza sikusign 10 point agenda. Sijui nitaeleza mpaka lini. Sijui nitaeleza mpaka lini. Nyakundi, signature ya Sifuna haiko kwenye huu mswada kwa sababu ili expire siku hizi huwa sibebi. Ningekuletea uone signatures ambazo ziko pale. Signatures ziko kwa hiyo mkataba ni mbili. Raila Odinga na William Ruto.
Uliplay role gani?
Mimi kama katibu wa chama niliuandika huo mswada. I am the one who wrote that agreement. Kwa sababu wakati ambapo tunaingia katika hiyo arrangement kuna maswala ambayo, na ndio haya maswala ambayo yameniletea shida. Haya maswala ambayo tunaamini kama wana ODM, tunaamini katika haki, tunaamini katika ugatuzi. Tulikuwa pale tukiandika huu mkataba tukijua tunataka tuweke maswala ya wananchi mbele. Kwanza tuache kuua watu. Hiyo ilikuwa ndani ya hiyo mkataba. Na ndugu yangu, kitu ambacho kiliniletea shida ni kwamba baada ya sisi baba kutia sahihi huo mkataba, ulikuwa ni mwezi wa 3, si ndio? Mwaka 2025.
25
Kuanzia mwezi wa 3 wa mwaka 2025 kufikia wakati ambapo nilikuwa nasema huu mswada umekufa, vijana zaidi 17 walikuwa wameuawa. Kumaanisha kwamba huyu William Ruto hakuwa na nia yoyote ya kutekeleza huo mkataba. Kitu ambacho kinasema, wanasema kwa Kiswahili, ama niseme ile kitu ilivunja miwa ndio tuelewane na mama hapa. Ile kitu ilivunja miwa ni siku ile polisi walitoka Nairobi wakaenda Homa Bay, wakachukua kijana huko anaitwa Albert Ojwang, wakakuja wakamuua kwa sela hapa katika kituo cha polisi cha Central. Nilikuja kwenye show moja hapa Royal Media na nikasema wakati ambapo Albert Ojwang anakufa ndani ya hiyo cell, that is the end of that agreement. Mkataba huo hauna haja tena, kwa sababu hata ukitekeleza haya mambo mengine katika huo mkataba, Albert Ojwang hatakuwa pale kuyaona yakitekelezwa. Kwa mfano yule kijana, yule jamaa ambaye amepigwa risasi Mathare leo jana na polisi, atatumia hiyo overpass ya Ngong?
jana.
Ama umejengea nani hiyo? Ama maiti yake itapitia hapo ikienda nyumbani? Sijui kama tunaelewana bana. Kuna vitu ambavyo ni muhimu zaidi ya vingine. Huwezi kuniambia kwamba kujengea Homa Bay soko inashinda kuweka maisha ya mwananchi mbele. Haiwezekani. So wakati ambapo nimesema huu mkataba hauna maana tena, shida zangu zilianzia hapo. Shida zangu zilianzia hapo. Na baba alikuwepo. Nilimsikia mwingine akisema ati oh, baba alikasirika. Hakuna kitu kama hiyo. Tulienda tukafanya mkutano, tukaongea, nikamuexplainia mzee kwa nini mimi naona huu mkataba hauna maana.
Wanasema kwamba umechipuka wakati baba yuko hayuko, kwa sababu alikuwa na kutem kidogo.
Now, hakuna kitu kama hiyo. Baba hakunitem. In fact baba aliniinua. Kama baba hangekuweko, hamngekuwa mnajua hata Sifuna huyu. Yeye ndiye mwenye kunilea katika siasa na kunifunza yote ambaye anajua katika siasa. So yeye alikuwa pale hata wakati ambapo tulikuwa na mitazamo tofauti. Alikuwa akisema wacha Sifuna aseme yake, wewe useme yako.
Kwa sababu demokrasia inahitaji kwamba tuwe na hii mijadala, na mijadala si lazima ikuwe mijadala rahisi. Mijadala ni migumu kwa sababu watu wameshikilia position zao, wanaona vitu katika perspective yao. Huwezi kumlazimisha mtu. Mimi baba alinifunza siasa ni ushawishi, lazima unishawishi, lazima uniexplainie kwa nini hii ndio barabara ungependa tuchukue na kwa nini hii barabara ni bora kushinda nyingine. Hauwezi kushurutisha watu kuona point yako, hauwezi, lazima uwaingize box pole pole. Unaona?
Okay. Vile ambavyo unaelekeza siasa zako sasa kama katibu mkuu wa chama, kiongozi wa senator wa kaunti ya Nairobi, wewe kama SG wa chama cha ODM, nakuuliza tu maoni yako, si maoni ya chama.
Naam. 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 Naam.
Unaona kwamba post baba chama cha ODM kipo hai?
Naam. Chama kimeyumba sana kusema ukweli, kwa sababu sasa katika maeneo mengi, na unajua sisi sote kama viongozi wa kisiasa tunapata feedback kutoka kwa mwananchi. Kwa mfano, mimi najua eneo zima la Gusii lilikuwa ngome ya chama cha ODM. Tulikuwa na chaguzi ndogo pale, tulikuwa tunazungumza pale na kina Mheshimiwa Bosire. Anatuambia hapa kuingiza mtu wa ODM hata kupata candidate Kisii, si kulikuwa na by election tatu, kupata candidate pale ilikuwa ni ngumu. Napiga darubini, narudi tu nyuma kidogo tu, mwaka 2021 kulikuwa na by election pale Bonchari. Mimi nilikuwa pale kwa ground kama katibu na Mheshimiwa Pavel Oimeke. Sijui kama mnakumbuka hiyo by election.
Ni kweli.
Si tulishinda?
But
Tulishinda na tulikuwa tumewekewa mashini mzito ya serikali, lakini watu wa Omogosi walikuwa wanasema sisi ni wanachungwa. You remember that by election very well.
I come from Bonchari, for a matter of fact.
Yes, you know how tough it was. Hata ndo nilikuwa naambia nani Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i, tukiwa kwa matanga ya mama ya Richard Onyonka.
Ya senator.
Hatujasahau, tutakaa na yeye siku moja tupige story, tumwambie vile kina nani polisi walikuja siku ingine tukiwa hapo kwa Mheshimiwa Ongwae. Wazee tu tumetulia tu. Piga tear gas, vunja gate nini? Mimi siku ya uchaguzi yenyewe, the day of the election ya Bonchari, nilikuwa na hepa na Janet Ong'era, tulikuwa tunapita nyumbani kwake huko tukielekea karibu Homa Bay. Unajua anaishi kwa hiyo barabara ya kwenda huko. Tulikuwa tunatoroka polisi. Nilikuwa na address press nikiwa Homa Bay siku ya uchaguzi, kwa sababu walikuwa wananisaka. Vijana wa Kisii walifanya kazi bwana boss. Hiyo time walikuwa wanashika machief na pesa. We, change. Hapo wananitumia SE, ndio hawa tumewashika na pesa. Naambia jilipe bwana, hiyo ni pesa ya serikali. So if you tell me that if you go to the ground in Kisii right now, is there the same enthusiasm for ODM? That is a question we need to ask ourselves. So si kitu ambayo Sifuna anasema, nyi wenyewe mnajua, nyi wenyewe mnaona, kwa sababu saa hii huko Gusiiland wimbo ambayo inaimbwa ni tofauti sana. Wimbo ambayo inaimbwa ni tofauti sana. Inatuvunja moyo kwa sababu unajua baba alichukua muda mrefu sana kujenga hiyo support. To earn the support of the whole country ni kitu ambacho kinachukua muda. So ukikuta watu ambao wanakuja wanaharibu kazi ambayo mzee alifanya miaka 20 kujenga chama cha ODM mbali na kwake, unaona? Kwa sababu chama cha ODM bro kiko na uungwaji mkono kila mahali katika pembe zote za Kenya. Unajua wengine wanafikiria ati ngome ya ODM ati ni Luo Nyanza, ati ni Kisumu, Homa Bay, Migori.
Ni Kisumu, Siaya.
Hakuna. Kama katibu ninajua pale kwenye sajili ya chama ya wanachama wa ODM, number 1 county yenye iko na the highest number of members of ODM is Busia County.
Okay.
Saa ile Migori wanachagua Obado kwa chama sijui gani, huko Kilifi wanapiga governor mpaka MCAs wote ODM. So uniambie kati ya Migori na Kilifi gani ni wapi ndio ngome ya chama?
Is it that baba hakujenga succession ya chama ama mulijipata tu? Huo tulijua mzee hakuna mtu kifo hautarajii na upangi.
Naam. Naam.
Is it true that kwamba baba ama mzee hakujenga ile inaitwa succession?
Sidhani, kwa sababu unajua wewe ukilea watu, ye amelea viongozi wako ndani ya chama, mimi nikiwemo kama Sifuna. Si lazima uambiwe ati huyu ndiye atakuwa baada ya mimi. Hapana, mnalea viongozi ambao wanaweza kuchukua uongozi. Na kitu ambacho kilikuwa kinanivunja moyo ni kumbe kulikuwa na watu mimi nilikuwa nafikiria pia wameiva, kumbe wenyewe wanajua ndani hawajaiva. Kwa mfano, Nilikuwa nashtuka sana, nasikia kiongozi anasimama anasema saa hii after baba ametuacha hakuna mtu ndani ya chama cha ODM anaweza kusimama urais. Na wengine walikuwa wanajiita manaibu wake, hata huyu mheshimiwa Simba Arati. Simba Arati siku ile alikuwa anataka kukuwa deputy wa baba. Alikuja pale Capitol Hill, kama anadanganya aseme. Na nilisema kwa kituo kingine tutakuwa tunakuja hapa na Biblia, kila mtu aongee ukweli. Tulikuwa katika ofisi ya baba pale Capitol Hill, alikuwa na yeye the whole day. Tukamweka Simba Arati kama deputy ya baba. Ukisema wewe ni deputy ya baba inamaanisha nini?
Baba akiondoka unachukua.
Correct. Jameni, alafu wananiita mimi wazimu.
Nyinyi ndio mliharibu.
Wananiita mimi wazimu, si ndio nasema? Kwanza ako na madeputy ngapi? 3. Kuna Osotsi pale, kuna Mheshimiwa Abdul Swamad, kuna Mheshimiwa Simba Arati. Simba Arati ukijiita deputy ya mtu inamaanisha kukikuwa na kitu chochote kinamfanyikia, akiondoka unaingia.
Lakini kuna katiba ya chama.
Sasa hata mimi ndio nakwambia, hata katiba inasema hivyo.
Okay.
Hata katiba ya ODM inasema hivyo. Ndio nilikuwa nashangaa. Unajua wakati walimweka Mheshimiwa Oburu kama party leader, mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa nimetumwa India kumleta mzee nyumbani. Mimi narudi nasikia expectation yangu na expectation ama matarajio ya watu wengi katika ODM ilikuwa hawa deputy party leaders wakae watatu waseme hata basi utashikilia mwezi moja, mimi nishikilie mwezi mwingine, tufanye rotation, alafu tuitishe NDC tuchague mmoja wetu akuwe nani kiongozi. Hiyo ndo katiba ya chama inasema.
Okay.
So huwezi kumlaumu baba useme ati baba hakulea viongozi. He had a succession plan, he had deputies, alikuwa ameweka watu katika nyadhifa kubwa kubwa za chama ili tuweze kujifunza uongozi. Na ndio maana siku moja mimi nilisema shida ya watu ni kama wewe unajua haujaiva, si utoe jam. Si utoe jam, toka mbele. Alafu tuitishe uchaguzi, tuchague mtu ambaye anajiamini kwamba hakulala kwa darasa ya baba. Ulisikia Winnie akisema wengine walikuwa kwa klasi lakini wamelala. Wakati mafunzo yanafanyika ya uongozi, jinsi ambavyo mnaweza kuendesha mambo, wamelala. So kama wewe ulilala class, wale ambao hatukulala, si tupewe nafasi ya kuongoza chama?
Broad based na chama chako unachokiongoza, mlipotengeneza hii broad based, umesema moja hapo ni ilikuwa ni ama nimekusikia mara nyingine ukisema ati hakuna kitu inaitwa broad based.
Naam. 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 Hakuna kitu inaitwa broad based. Hata hiyo mkataba
Lakini but mko na viongozi walikuwa wenu hapo.
ndio nakwambia, unajua tumesema kila mtu aseme ukweli. Eh? Huo mkataba ambao unazungumzia ulikuja mwezi wa 3 mwaka 2025. Wakati huo hawa jamaa ambao unazungumza ati wako kwa serikali walikuwa washaingia kwa serikali. Hawakuingia kufuatana na huo mkataba. Waliingia Julai, I think ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2024 baada ya maandamano ya Gen Z. Yeah, so that agreement has nothing to do with broad based. Na hii kitu ya broad based mimi nilisikia mara ya kwanza na Mheshimiwa William Ruto. Yeye ndiye alikuwa anazungumzia hiyo kitu. Na watu wakachukua nyadhifa katika serikali. Hata siku kabla ya wao kutangaza kwamba wameingia katika serikali, chama cha ODM kilitoa statement kusema hawa jamaa wameenda peke yao. ODM released a statement. You know, people just choose to forget. Watu wameamua tu kujisahaulisha ndio walaumu Sifuna.
Sio na unajua unasema tunaambiwa you donated experts.
Eh? Sasa ndo nakuambia statement ya chama iko. I swear ningejua, unajua siku hizi hii madocument nimewacha mahali. Nitakuwa nakuja naye nikuonyeshe. Na mpaka leo hiyo statement iko kwa social media za chama cha ODM. Tukisema hakuna idhini ya chama kujiunga na serikali ya William Ruto. Hawa jamaa walienda wakanegotiate wenyewe peke yao waine, ikabidi baadaye tuwafunike tu. Ndio maana baba akaanza kusema oh, tulidonate experts. Walienda kivyao. Walienda kivyao. Hakuna resolution ya chama ilisema tutume watu huko.
Is it okay to assume sasa ipo? Is it working?
Naam. Personally it is not working. Na the reason nilikuwa nakwambia there is no broad-based government. Ile serikali ambayo ipo ni serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi ya Mheshimiwa William Ruto. Wote ambao walijiunga na hiyo serikali wajue wanafanyia kazi William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza. Usituambie mambo ya broad based hapa. Number 2, kama serikali inafanya kazi inategemea wewe una measure kazi kama nini. Unajua kazi wewe una measure aje? Sisi tuna measure na maisha ya mwananchi imebadilika ama hapana. Bei na gharama ya maisha imerudi chini ama hapana. Leo nasoma magazeti na kulikuwa na mkutano mkubwa wa walimu na shule kule Pwani. Wanasema serikali imekataa kutoa capitation ya shule, ati sasa wazazi waongezewe 40,000 shillings kulipa karo za shule. Hiyo ndio kilio ambaye iko katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo iwapo maisha haya hayajabadilika, tunaambiwa serikali kuu Ina deni la hospitali zetu za county bilioni 26. Tunavyozungumza sasa watu wakienda katika hospitali kule nyumbani wanapata matibabu ama hawapati? Devolution tulikuwa tumeagree kwamba wafikishe bilioni 450 ya kusaidia devolution. Unajua nilikuwa nasoma ripoti ya msajili wa vyama hapa Senate. Nitakupa tu mfano wa Nyamira kwa mfano. Kuna stadium inaitwa Manga. Ilifaa ichukue mwaka moja kumaliza, ilifaa ishe mwaka 2020. Wamelipa milioni 18, mpaka saa hiyo stadium haiko. Imestall, imesimama. Haya, kuna Nyamwetureko Eye Hospital. Completion ilifaa kuwa March 2022. Stalled, contractor not on site. Ukisoma hizi vitu katika Senate inakuvunja moyo, kwa sababu governor naye akikuja, mkimuuliza yeye anasema serikali kuu inachelewesha kutoa pesa kwa sababu tumekuwa tukideal na hii issue ya pending bills kwa muda mrefu. So wewe ukisema, ukiniuliza serikali inafanya kazi ama hapana, inategemea kama wewe una define progress na hii hiyo daraja ya mita 400 amefungua hapo Ngong Road, watakuambia inafanya. Niliwaona wakicelebrate hapo wakipiga makofi.
This is your account by the it's 3.8 billion.
That's what I'm telling you. But that's what I'm telling you. Do you know how much money Nairobi gets for roads under RMLF? It is a fraction of that amount. If I were the governor of Nairobi and I have 3 billion to prioritize to do roads in Nairobi, I would not put it in one bridge, bwana boss. Because under RMLF, na hii ni kitu ambayo baba amekuwa akipigania. Baba alikuwa anasema serikali kuu iwachilie pesa zote za barabara ziingie katika devolution, kwa sababu katiba yetu inatambua barabara mbili peke yake, national roads and county roads. Waachilieni pesa. Baba alikuwa on record akisema we need to disband Kenya Urban Roads Authority, Kenya Roads Authority, all those roads authorities, so that counties can receive money, proper money.
Yes.
I think the amount of money that Nairobi receives for RMLF is around 300 million. Million, bro. Na wewe unaniambia tuna celebrate flyover moja. Uliza watu wa Nairobi hiyo 3 billion tukiulizwa tunaweza wekwa kwa barabara huko Pipeline. Kuna ward nzima kama Ruai hazina barabara basi. Pia wao ni wa Kenya. So inategemea na mtazamo wako ama definition yako ya maendeleo ni nini.
Lakini kulikuwa na ishara kwamba baba anafanya kazi na serikali ya William Ruto.
Naam. No, kulikuwa na reasoning ya baba.
Oh, what happened?
Unajua wakati ule ambao tumefanya, kulikuwa na maandamano ya Gen Z ya 2024. Baba alisema ni afadhali tutafute njia ya kusustain demokrasia yetu ili tuweze kumfurusha William Ruto kwa debe, asifurushwe kupitia mtutu wa bunduki ama kupitia maandamano. That was the only reason baba alikuwa anafanya kazi na William Ruto, kusustain demokrasia na kuokoa maisha, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wengi sana wanauawa. Tulipoteza maisha mengi sana katika maandamano ya Gen Z. Umeona wakifanya makumbusho jana ama juzi ya mwaka wa pili tangu mauaji haya yafanyike. So hiyo ndio ilikuwa reasoning ya mzee, hamna kitu zaidi ya hapo.
Okay. Nyinyi ni project kama Linda Wananchi. Umesikia story?
Sisi ni project ya wananchi.
Kwamba kwani kuna mahali pesa inatoka
Sisi ni project ya wananchi.
Kuna mtu anatoa pesa kesho ili uweze kufuel gari yako kwenda Kisii.
Gari yangu hata sasa iko na mafuta. Nikisema sasa nifike Kisii nitafika tu.
Kuna mtu anapanga hii mkutano nyuma ya tent.
Wacha nikwambie, first of all, unajua sijui kwa nini, yani unaweza uliza senator wa Nairobi kama anaweza kuwa na kukosa mafuta ya kwenda Kisii.
Are you being funded by President retired Uhuru Kenyatta?
I am not being funded by Uhuru. I am being funded by the people. We have a public website there. I can show you our M-Pesa statement yenye tunatumia kulipa DJ, yenye tunatumia kulipa stage. Tuko na magari, sisi ni wabunge, Mungu ametubariki, wananchi wametubariki, kwa sababu mimi kama mbunge, mnajua mshahara wangu. Si ati mimi ni tajiri, lakini siwezi kosa mafuta ya kufika Kisii bwana, surely. Yeah. Sisi tunajituma tu, tunaenda, tunakuta wananchi pale, tunakaa, tunazungumza, tunatoka. Unanielewa? So hiyo tetesi ya kusema kwamba we are being funded ni kwa sababu unajua watu wamezoea siasa mfumo fulani, siasa ya pesa. Nimemsikia rafiki yangu Zaheer Jhanda, ilikuwa jana tu, akisema ati hapa Kisii mtu akikuita mkutano na akupee less than 500 usikubali.
Mi natoa wapi 500 kupea umati kama ule ambao mliona Kitengela ama Machakos ama Mlolongo? If I was to give 500 shillings to all those people, how much money would I need? That is what makes politics expensive. Hii siasa ambayo ati ni ya tokenism, ati lazima ukikuja mahali ati lazima upate handout. Sisi hatupeani handouts, hatuna hata t-shirt, hatupeani hata kofia. Naonanga mikutano za Simba amepiga tent, kila mtu amevaa t-shirt imeandikwa Netaya, Simba Netaya, alafu kofia uko nayo. Bro, kofia moja at the cheapest price hapa ni 250. Alafu t-shirt ni kama 400. We niambie kupea watu 10,000 hiyo.
Are you working with him?
No, that's what I'm saying. How much money do you need to do that? And that's the reason why they think every one of us is being funded. Funded for what? All I need, hawa Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Obadia, si wanakuanga kwa ground kila siku. Hey, kila weekend hawa jamaa wako home, wanapiga bunge, wanaingia kwa ground. Unataka kuniambia mafuta ya hii Friday ndiyo itakosa?
Kuna sijui kama hii tatizo lipo because we normally see viongozi katika maeneo fulani fulani.
Naam.
Sio uongo kusema kwamba Kalonzo Musyoka ana umaarufu upande wa Ukambani.
Naam.
Sio makosa kusema kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ni kiongozi ya mlima. Ana tatizo. Sifuna ndio kiongozi ya watu wa Ingoho.
Ai, hapana. Hiyo nayo utakuwa unadanganya. Si, lakini lazima muache wananchi wenyewe watawaambia viongozi wao ni kina nani. Mimi siwezi kujiita kiongozi. Kwanza nikiwa senator wa kaunti ya Nairobi, mimi naongoza watu kutoka jamii zote. In fact, nikipigiwa kura hapa Nairobi, tulipigiwa kura na jamii zote, Wakisii, Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu, wote ambao wanaishi Nairobi, tulipata kura zao zote. Kwa hivyo itakuwa kitu cha kutamausha sana mimi nijaribu kujidefine kama kiongozi wa Mulembe ama jamii nyingine yoyote. Mimi nataka kujiona kama kiongozi wa kitaifa kwa sababu naongoza taifa zima hapa Nairobi. Na wale ambao wana uungwaji mkono, sisi hatuna shida na wao. Kama una uungwaji mkono amongst Waluhya, amongst Wajaluo, amongst wa Kisii, inakubalika kwa sababu siasa ni hivyo. Siasa za aswa siasa zile conventional siasa zimekuwa mobilized sana kupitia maeneo, lakini tunaomba kwamba tufike mahali kama taifa ambapo kila kiongozi anaweza kujiona kama ni kiongozi wa kitaifa. Unaweza kuenda Baringo ukubalike, uende Mlima Kenya ukubalike, na ndio maana unaona tunafanya mikutano yetu katika maeneo haya yote ili tuweze kujua kama pia tunaweza kukubalika kama viongozi. Na uzuri wa Linda Mwananchi, utakuta kwamba jamii zote pale zinawakilishwa, si kwa viongozi tu peke yao, lakini hata kwa wale wafuasi wetu wa ground tu wa kawaida, utaona kwamba jamii zote zinawakilishwa pale. Na ndio maana hii movement imekuwa ikigrow haraka.
The reason why nauliza swali hili ni kwamba tumekuwa na viongozi kutoka pale mahali umetoka.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi watu wanamtaja kwamba ni kiongozi wa Vihiga. Mheshimiwa Moses Wetangula watu wanamtaja kama ni kiongozi wa watu wa Bungoma. Na hao viongozi wengine tumeona Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa Natembeya kwamba yeye sasa ameshikilia hiyo pande ya Trans Nzoia na hiyo pande nyingine ya Western. Wewe utajitoa vipi katika hiyo tag so that you can have a national outlook?
Mimi nataka kuwa kiongozi wa Wakenya jinsi tu ambavyo niliweza kuwaingiza jamii zote box hapa Nairobi wanipe kura. Naamini kwamba hata katika maeneo haya mengine unaweza kuongea na wananchi. Nilikuambia kwamba kuna lugha ambaye watu wanatafuta na hii lugha ni universal. Unajua, nilikuwa nikiwauliza jamaa wengine, baba alikuwa wakati mwingine watu wanataka kusema ati Raila yeye ni kiongozi wa Wajaluo, lakini alitokaje Bondo akaenda mpaka Tana River akaingiza watu wa Tana River box wakachagua gavana wa ODM. Inawezekanaje tuko na wabunge wa ODM Turkana? Kwa sababu kuna lugha ambayo Wakenya wote wanaelewa na ni lugha ambayo tunazungumza hapa leo, lugha ya haki, ukweli, usawa, utawala wa sheria. Hiyo lugha kila mtu anaelewa. Na ukiwa unaongea hiyo lugha, kwa sababu shida zetu kama Wakenya ni the same. Hakuna shida ya Mkisii yenye ni tofauti na shida ya Mluhya ama ya Mjaluo ama ya Mjikenda. Hapana. Wakati ambapo polisi wanapiga risasi hawaangalii Wajaluo waliuawa, Waluhya walikufa, Wakisii wameshutiwa. So hizi issues ambazo tunasema hapa, hizi issues ambazo tunasema ndio zinakupelekea wewe, unajua unaweza kuchagua wewe mwenyewe kama kiongozi utacheza siasa aina gani. Kila mtu anajua mahali ametoka. Sio lazima ukae ukitangaza kila siku ati, "Oh, mimi ni Mluhya." Si Waluhya wanajua watoto wao pahali wako, lakini huwezi kukua ati siasa unataka useme mimi ni wa hapa. Hapana, sisi tunataka tuweke haswa sisi ambao ni vijana.